Nipende kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kanisa la Mlima wa Moto. Mmetukarimu, mmetusaidia na hatimaye tumefika kule Burundi, Bujumbura.
Yes, amina glory.
Kwa kweli Mlima wa Moto tumewakilisha vizuri.
Yes.
Na watu wa kule wametupenda sana.
Yes. Amen.
Na baadhi ya wengine wakasema Papa alituletaga pale, tulipaona ni mahali pazuri. Na mke wa Papa anashukuru sana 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 sana.
Amina glory.
Anasema anawashukuru sana kwa kumuunga mkono katika kipindi cha majonzi. Tulienda na watumishi kadhaa waliopo, nyoshe mikono tafadhali, tulikuwa nao. Tulikuwa na mchungaji wetu Matemba.
Yes, amina glory.
Tulikuwa na mchungaji Dickson Masima.
Yes.
Tulikuwa na mchungaji Priska, na tulikuwa na Mwinjilisti Komba. Kwa kweli tulikuwa timu nzuri na Bwana amesaidia, tumefanya vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na amesema atakuja kushukuru pia. Lakini mimi kama mimi nimejifunza kitu kule Burundi. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Yule baba sio kama tulivyokuwa tunamuona sisi hapa Tanzania. Yaani ile tulivyokuwa tunamuona hapa ni aina ya unyenyekevu tu na utii. Alikuwa kama mtu wa kawaida, lakini kule kwao sio mtu wa kawaida.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mtu yani mkubwa wa kutisha. Mji wote ulizizima. Serikali ilikuwepo. Mwili ulisindikizwa na wanajeshi wenye mitutu. Uliona wapi?
Please.
Lakini hapa alikuwa ni wa kawaida tu. Jamani, tujifunze unyenyekevu.
Yes, amina mama.
Hata kama unavyo vitu, hata kama una mali, jifunze tu kunyenyekea.
Yes.
Yaani nilishangaa mji mzima magari yamezuiliwa, Papa anapita. Makaburini msiseme, wanasiasa wanavyoongea alivyosaidia. Jamani, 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 ukiwa na kitu saidia watu.
Yes. Amina glory.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia nimejifunza hata utaratibu wao wa maziko. Nafikiri hata tulienda nao tumeona kuna vitu vingi tumejifunza vizuri. Yaani ni vingi vizuri. Kumbe wanasema tembea uone. Ni vitu vizuri. Yaani vitu vimekaa tu vizuri. Tumefurahia. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Amen. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Dr. Rose Rwakatare, alitutafutia gari.
Yes.
Alitutafutia gari ya kwenda na kurudi. Alitoa sehemu ya pesa na kanisa likajazilizia. Tukaenda vizuri, tukarudi vizuri. Si ni nzuri jamani?
Yes.
Amen.